Jina naitwa Win Logan, lakini leo tutakuwa tuko na msanii mkubwa sana ambao anatazamiwa jicho kubwa sana katika tasnia ya muziki wa Zanzibar, hasa kwa upande wa Afro Taarab. Na leo tutakuwa tuna Siti Amina. Siti Amina ni msanii ambao anatizamwa na watu wengi, lakini pia anazungumziwa na watu wengi katika sehemu ya ngazi aliyofikia muziki. Sitapoteza muda kumkaribisha, lakini usisahau kusubscribe, like Bahari Online TV, lakini ukilike na kushare itakuwa ni vyema zaidi kwa ajili ya kupata ile notification ambayo inakuwa inawekwa kwa kila siku. Tumkaribishe Siti Amina. Karibu. Karibu sana Siti Amina.
Asante, asante.
Karibu. Hii ni Bahari Online TV. You are the first lady kuwa katika kipindi chetu cha mwanzo kabisa, msanii wetu wa kike wa mwanzo kabisa ambayo tumekutizama huko you on top. Afrobeat is on air, so we are good to doing that. Siti Amina, kilichopo kwenye skrini yetu ndiyo jina la Siti Amina, na ndo alosimama ndo mwanadada wetu, naweza kusema mwanamke jasiri ambaye anaitwa Siti Amina.
Naam.
Tunatizama, tunaona vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye muziki, kwenye tasnia ya muziki, lakini vinaonekana na ile kazi yako ambayo unaifanya. We have printed this for you, so tunataka kujua Siti Amina ni nani? Siti Amina anajiona vipi yani yeye mwenyewe? Sasa sisi tunapokuona wewe unajiona vipi kama Siti Amina kwenye hii tasnia?
Kwanza hii ndio logo yangu ya Siti Amina. Ninajionaje?
Wewe unajiona vipi yani? Maana sisi sio sisi ambao tunakuona, sisi tunaona vingi kwako, lakini wewe mwenyewe ambayo ndio muhusika, the main.
Siti Amina, najiona ni mwanamuziki, msanii, mama. Najiona especially najiona mpambanaji, mwanamke mpambanaji ambaye anataka kuleta mabadiliko katika jamii hii yetu ya Zanzibar katika sanaa.
Sawa. Kuna picha nyingine ambayo imetuletea. For the first, kwanza mimi napenda sana uvaaji wa Siti Amina. Sijui kuona yani uvaaji wa Siti Amina ni tofauti. Unazingatia culture sana? Really?
Of course, kwa mziki ninaofanya, kama brand, manake muhimu kuangalia mziki unaofanya na mavazi gani unavaa.
Yeah.
Kwa hiyo mziki wangu hata kama nitaufanya kwenye usasa, lakini una utamaduni ndani yake. Lakini pia napenda fashion. Kwa hiyo ipo haja ya kusema kwa nini nisitafute style yangu. Kwa nikasema okay, of course hili ni vazi ambalo unalikuta pia Zanzibar. Nikasema kwa sababu gani limechanganyika, yani limechanganyika
Oh, kuna yes.
Uzanzibari lakini na Uafrika, lakini umeona kitenge, lakini pia ukivaa kama hivi umeona, kwa na mziki wangu umechanganyika hivyo hivyo.
Uafrika njano, kuna blue hapo, yes. Kitenge na. Okay.
Kwa hiyo yeah, that's my brand dress, yeah.
Okay, naona umeshika tunzo hapa, kuna First Film Festival. Hizi ni tuzo mbili. Zilikuwaje best ukazipata hizi tuzo?
Jitihada.
Na zilikuwa ni zipi?
Siku zote tuzo zinakuja kwa sababu ya jitihada.
Yeah.
Watu wanaona jitihada zako, mwisho wa siku wanakutunuku.
Ulizipata wapi hizi? Mtu anatamani kuzijua.
Hizo ni tuzo mbili tofauti, moja ya filamu. Actually, tuzo yangu ya kwanza ya Siti Amina, japokuwa ni mwanamuziki nimefanya kwa miaka yote, lakini nimepata tuzo ya kwanza kupitia filamu. Na sio muziki.
Uko ni mchezaji filamu pia?
Kwa hiyo pia mimi ni mchezaji filamu.
Okay.
Na hiyo ni filamu yangu ya kwanza, alafu ndio ikanipatia tuzo yangu ya kwanza.
Tuzo ya kwanza.
Kwa hiyo ilikuwa ni Tanzania Film Festival ya miaka juzi kati hivyo.
Okay.
Nilipata Best Supporting Actress kupitia filamu ya Vuta Nikuvute ya Amil Shivji.
Okay.
Yeah. Na hiyo ya pili kuna taasisi ambayo inasupport mambo ya wanawake Zanzibar.
Na ile ya pili?
Kwa hiyo wana tuzo yao hiyo ya Rising Women of the Year. Kwa hiyo na mwaka huo nikapata mimi.
Na hii hapa. Yes. I found this picture. Hii hapa picha bwana, unaonekana unafanya vitu viwili, vitu vitatu kwa wakati mmoja. Unapiga, unaimba, lakini unacheza pia kwa muonekano ambao upo. Yaani upo kwenye position ya performing, si ndio?
Yeah, okay.
Yes, okay. Nataka kwanza kujua hicho ile ulioshika hapo unapiga ni inaitwaje?
Hilo linaitwa udi.
Udi.
Watu wengi hawalijui.
Udi ni kama chombo ambacho ni cha utamaduni kwa Zanzibar. Wengine wanajua kama pande la boga, anatumika kwenye mziki wa taarabu.
Pande la boga.
Pande la boga wanaliita, lakini hilo la umeme la kisasa zaidi ni kama mababu wa magitaa fulani hivi. Kwa hiyo hiki ndio chombo changu cha pili, kwa sababu chombo changu cha kwanza ni sauti na hiki ni chombo changu cha pili.
Ndio.
Of course nina vyombo vingine, but hapo ilikuwa kwenye Sauti za Busara, tamasha ambalo limenikuza na limenifungulia njia na pia limefungua njia kwa Siti and the Band.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni performance during Sauti za Busara.
Okay, asante sana. Huyo alikuwa ni Siti Amina, na katika screen tumepata kuona na kutafsiri zile baadhi ya picha ambazo tumepata kuzipata, kwa sababu ni msanii ambaye ukiingia mtandaoni ukiandika tu Siti Amina unampata na kujua ni kitu gani ambaye kifanya. Karibu Siti Amina. Karibu sana.
Asante sana. Asante.
Siti Amina, kwa mara ya kwanza nadhani naliona kwa ukaribu.
Naam.
Good.
Aha,
Naliona kwa ukaribu. Sasa natamani kuona the way unalipiga. Nipe streams kidogo.
Uchungu wa mwanae aujuaye Fatuma mzazi. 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 Kapata tabu, mashaka na kazi, ugonjwa ni suna, kufa ni faradhi. Kapata tabu, mashaka na kazi, ugonjwa ni suna, kufa ni faradhi. Uchungu wa mwanae aujuaye Fatuma mzazi.
Okay. Hiyo ndo namna ambayo udi inapigwa.
Naam.
You are the best. Uko vizuri. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Sasa nadhani na litoe tuliweke hapa tuendelee na maswali yetu.
Asante.
Okay, sawa. Okay. Siti, wewe bwana tu ni msanii ambaye unaonekana kama mama jasiri, mwanamke jasiri, mtu ambaye tukisema kwenye muziki ambao unaofanya wewe, wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa. Ni taarab asilia, ni taarab gani ambao muziki unaofanya wewe? Kwa sababu una utofauti na taarab zingine ambazo tunazisikia.
Mziki ninaofanya mimi ni Afro Taarab.
Afro taarab ambao una utofauti na taarab za kisasa.
Ehe. Tofauti. Sio kuna taarab ya traditional ya asili na kuna taarab ya modern.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafanya afro zaidi.
Okay.
Kwa hiyo sio modern, sio traditional. Ni hapo kati na kati.
Hapo kati na kati hapo.
Ehe.
Na watu wanatamani sasa kufahamu Siti ni nani? Siti ameanza wapi na kwa nini akaitwa Siti Amina?
Siti ni mwimbaji, ni msanii Zanzibar.
Ndio.
Lakini pia ni mwanaharakati, ni former tourism ambassador, ni vyo vingi sana.
Ndio vingi sana.
Lakini muhimu wajue tu kwamba ni msanii na mwanamuziki.
Msanii. Okay.
Yeah.
Sawa kabisa. Siti Amina lilitoka vipi? Jina lako wewe kamili unaitwa nani na kwa nini ukajiita Siti Amina?
Jina langu kamili ni Amina Omar Juma la kuzaliwa.
Amina Omar Juma. Okay.
Maana siku hizi kuna watu wanaharibu Kiswahili wanasema kwa majina.
Kwa majina. Kwa jina.
Ehe.
Na jina langu ni Siti, ni Amina Omar Juma.
Ndio.
Kwa nini Siti?
Mhm.
Kiukweli pia sababu ya kujiita Siti ina sababu nyingi, lakini mojawapo ni watu waulize kwa nini na niwarudishe nyuma wajue historia.
Ndio.
Lakini msingi ni kwamba nimepata inspiration kati ya watu walioniinspire. Kila msanii ana watu waliomuinspire.
Yes.
Na mimi kati ya watu walioniinspire ni Siti Binti Saad.
Okay.
Kwa hiyo mimi sijahusiana naye kabisa, lakini nimependa safari yake, historia yake naifuatilia kwa ukaribu.
Mhm.
Kwa hiyo imeniinspire kama mwanamke wa enzi hizo na changamoto zetu za jamii, lakini still akaweza kutangaza mziki wake duniani au akaitangaza Zanzibar duniani na licha changamoto alizokuwa akizipata.
Ndio.
Kwa hiyo nikapata hiyo inspiration.
Ya kutumia Siti.
Lakini pia kwa nini pia Siti? Kwa sababu pia lina maana, si kwa sababu tu ni inspiration kutoka kwake, lakini pia lina maana.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye, mwanaharakati ambaye ninahamasisha vijana wenzangu ama wasanii wenzangu especially wa Zanzibar kupenda vya kwao, wa Tanzania in general kupenda cha kwao, kwa sababu kuna hiyo gap kubwa sasa hivi sisi tunaiga kikitoka cha South Africa tumekidaka, tukipita cha Nigeria tunakidaka.
Tumekidaka. Tunacho.
Kwa hiyo mojawapo ya kuwapa inspiration jamii yangu au wasanii wenzangu ni kuanzia pia kwenye jina, kwenye mavazi, umeona kwamba si lazima ukivaa hivi, ukivaa kuwa msanii uvae uchi, haina maana, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo kwenye jina hivyo watu wengi sasa hivi, wasanii wengi utasikia lady fulani, sijui nani, baby fulani, umeona?
Mhm. Mhm. Baby fulani. Yeah. Mhm.
Kiukweli tunayo majina yetu ambayo ni matamu.
Ndio.
Kama Siti Binti Saad ilikuwa sio jina lake kwamba alikuwa anaitwa Siti, jina lake ni Mtumwa, lakini kwa enzi hizo na kwa utukufu aliokuwa anaufanya kwenye sanaa, basi watu wakampa hilo jina la Siti, kama bibie, kama bibi, jina fulani, yani kama bibie ningejiita Lady Amina, mtu asingeshangaa.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Yes. Ehe. Ashingeshangaa.
Ujue tu bado colonialism ipo kwenye mindset yetu.
Ipo kwenye mind yake ule uhalisia ule uasili ule bado upo, yes.
Kwenye colonization bado ipo kwamba mtu ukijiita baby hushangaliwi, lakini mtu Siti manake haijui.
Ukolonialism ipo. Ushangaliwe. Haijui ha.
Umeona?
Sawa. Na muziki, unajua wengi tunaona wasanii wengi wanaanza muziki wakiwa wadogo au wanaanza sanaa kulingana na familia ama jamii iliyomzunguka. Wewe ilianza vipi? Je, umetoka katika familia ambayo inaimba au ni wewe mwenyewe ulianza vipi kuingia kwenye sanaa?
Mimi mtu akiniuliza siku zote hili swala, when did I start?
Mhm. Yeah.
Mimi kila siku husema labda tokea tumboni mwa mama yangu, kwa sababu nimezaliwa, nimekuwa, yani tokea mdogo mimi mziki upo kwenye damu.
Mhm. Ndiyo.
Na kwenye familia yetu siwezi kusema kama kuna mwanamuziki wa asili, lakini sasa hivi wapo.
Mhm. Ndiyo. Wapo.
Lakini wanapenda.
Mhm.
Umeona, kumbuka babu yangu alikuwa mtu wa kwenye siasa, alikuwa akitunga mashairi pia.
Ndiyo.
Kwa hiyo pengine ilikuwepo kwenye damu, siwezi kujua, lakini sijaona kwa uwazi vipi.
Ukakua ukajikuta upo. Mhm.
Kwa hiyo nimeanza tokea mdogo.
Okay.
Napenda kucheza, kunini.
Mhm.
Basi mpaka nimekuwa na, yani imo hiyo inanifukuta sana, uimbaji unanifukuta.
Umejikuta upo kwenye sawa. Katika jamii yetu ya Zanzibar, tunamtizama mwanamke akiingia kwenye sanaa tunamuona kama hana utulivu hivi. Na wewe unaichukuliaje kama mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa maybe au ana familia, anatamani kuingia kwenye sanaa lakini jamii inamuona wewe huna adabu, huna heshima. Wewe hiyo umeishi nao vipi na unawashauri vipi watu ambao wana hiyo dhana kwamba labda ukiwa una usanii unakuwa hauna nidhamu kwenye jamii?
Of course kwenye wazazi wetu mimi siku zote huwa silaumu sana, lakini of course hiyo dhana ipo.
Ndio.
Hata mimi nilipitia changamoto hiyo kubwa.
Mhm.
Hata ilikuwa nikitoka na udi wangu hivi nikutembea, hata majirani wengine hawakusalimii.
Mm.
Wanaona kashapotea, wanamwachia yule mtoto.
Muhuni anapotea.
Umeona? Nashukuru familia yangu nielewa sana.
Ndio.
Unasemezwa, unaambiwa kwamba tu kama haijalishi chochote ni kazi.
Mhm. Mhm.
Umeona, na hii ni kazi, kwa hiyo lazima uheshimu, ujiheshimu na uheshimu na family.
Ndio.
Nashukuru kwenye hilo, lakini of course changamoto zipo.
Okay.
Na sio kwenye jamii yetu hivyo, hata nje, hata wengine, hata uzunguni nimetembea sana kwenye Ulaya na nimekuta hivyo, hata wazazi wengine wanaona mtoto wangu kwa kwenye sanaa ama kwa muziki ni riski fulani hivi kwenye maisha, huna guarantee ya kwamba utafanikiwa ama hautofanikiwa.
Ndio. Ndio. Hautafanikiwa.
Lakini pia sisi wenyewe wasanii tuna kwa jinsi matendo yetu, wengi wetu, sio wote, tunaifanya jamii kwamba waone kwamba ukimwachia ataingia, atapotea, atakuwa kule kule.
Ndio. Atapotea.
Kweli hiyo hali ipo, lakini mimi nashukuru mpaka leo sijajitia aibu, sina maskendo wala sijatia familia yangu skendo. Na hii ni tasnia kama tasnia nyingine. If you believe, yani kama kuna wewe msichana au mama au mwanamke ambaye unataka kuingia kwenye sanaa, hakuna kitu chepesi kwanza ujue katika maisha, especially chenye mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima uamue na ujidhatiti. Na mwanzo utakutana na changamoto nyingi, ikiwa za kukatazwa, zozote zile changamoto zipo, but if you want something basi make sure you unatimiza. Lakini kumbuka tu kama hii ni tasnia kama tasnia nyingine, ni kazi kama kazi nyingine, ni professional kama professional nyingine zote unazozijua wewe. Unajua maisha inakupa maisha na familia na unaendesha na kila kitu. Kwa hiyo you should respect yourself, you should respect pia sanaa, and you should respect your family and your society. Kwa hiyo ningependa sana kutoa huu ujumbe kwamba tunahitaji tubadilishe mindset za jamii kwa kuanza na matendo yetu.
Ndio.
Mimi familia hawakunielewa pia mwanzo, lakini baadaye walikuja wakaelewa. Yeah.
Sawa. Na kwenye swala la safari yako ya muziki, uimbaji, kupiga vyombo kama hivi, ulishawahi kukatishwa tamaa ama kukutana na vikwazo ambavyo vikasema mimi nitafika kweli? Na hasa tunaona sanaa yetu ya muziki wa Zanzibar hatuna wasanii wa kutosha kihivyo.
Changamoto mpaka leo nazipata. Kama sasa hivi sina promoter, mtu kuweza kuniwekezea kiukweli ya.
Ndio.
Kwa hiyo of course changamoto bado zipo kwenye sanaa yetu ya Tanzania, ya Afrika, bado changamoto changamoto zipo.
Yeah. Okay. Kwa hiyo changamoto ambazo zinaendelea ni kwamba hauna ile promoter, lakini nakuona sana unasafiri. Nakuona sana, yaani nakuona sana unasafiri. Najiuliza nyuma ya Siti ni peke yake ama kuna watu ambao wanampa hiyo support? Kwa sababu unasafiri sana na una perform, unaenda kwa sababu ya kazi. Unakwenda kwa sababu ya kazi, unapata connection kwa watu ama unazipataje au ni juhudi zako mwenyewe kufika kule? Hakuna mkono wowote?
Nimesafiri sana. Of course kuna safari za kwenye bendi, kuna safari za kwangu mimi mwenyewe binafsi.
Ndio.
Kwa sababu pia nipo katika bendi na pia nipo mimi mwenyewe personal kama Siti Amina, alafu kuna pia Siti and the Band.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kwenye Siti and the Band safari nyingi zimekuja kupitia bendi, ambapo kuna meneja anatafuta safari, kazi, maana ni kazi sio safari.
Ndio.
Anatafuta kazi, that's why, yeah. But mimi mwenyewe pia personal, kwa sababu harakati zangu za mambo ya wanawake, pia nakuwa napata pia safari ya unavyojitangaza na usimamizi, yani jitihada na ulichokuwa nacho na team of course, yeah.
Ndio. Okay, sawa. Na tuje kwenye Siti the Band. Siti the Band bwana, imeanza muda gani na imeanza baada ya kujijua wewe upo katika level gani kwamba sasa hivi bwana naweza nikamiliki brand yangu?
Siti and the Band ilianza kwenye mwaka 2017 umo. Na kiukweli of course ni Siti Amina na Siti and the Band, of course kuna hizi confusion.
Ndio.
Watu wanaona kama bendi ni ya kwangu.
Ni yako. Okay.
Kuna hiyo changamoto, but hii Siti and the Band it's a family.
Ndio.
Baada ya tuwote tumesoma chuo pamoja, chuo cha Dhow Countries Music Academy. Kwa hiyo baada ya kumaliza ngazi ya diploma tukasema ya kwani tusiungane, to rock the world, yani to talent, tumechaguana tuliokuwa talented, tukasema kwani tusisambaze upendo duniani kupitia mziki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo safari yetu ikaanza hapo.
Okay, kumbe Siti the Band sio your own brand.
Yeah. It's not my own brand, it's a family brand.
Okay.
Yeah.
Na katika Siti the Band kuna wasanii ambao wapo kama wewe. Je, mnapokea wasanii wengine ambao wanaimba Afro Band au ni nyinyi wenyewe tu mmejamaa bwana, sisi ni sisi tunafanya kazi peke yetu?
Kiukweli sivyo tulivyoanza unavyoona hapa, kasoro mimi peke yangu.
Ndio.
Sivyo ilivyoanza. Tulianza na wengine. Kwa hiyo ni familia ambayo mwingine anatoka, familia nyingine inaongezeka, unajua eh?
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo. Yaani sio kwamba yeah.
Okay. Siti Amina akiwa jukwaani ni kipi hasa anapenda sana kukifanya? Akiwa jukwaani ndo kashakabidhiwa bwana your stage. Kitu gani ambacho unapenda sana kukifanya?
Kuna show mbili tofauti. Kuna show ya kwangu na ya bendi.
Yeah.
Show ya bendi napenda sana ku make sure nina connect na audience kwenye performance zangu. Yaani siwezi, yani lazima ni connect, nihakikishe na audience like tunacheza pamoja, kama tunaimba pamoja, ndio kitu ambacho nakipenda nahisi. Ni make sure yani ikimalizika show nikiona mpaka show nime connect with the audience pamoja, yani nasema yes.
Unaona hapo, yes, umefanya kitu.
Yani bila hivyo naona
Ulishai kwenda kwenye show ukajikuta una perform mwenyewe hakuna support yoyote?
Zinatokezea.
Na unakuwa una feel vipi? Unaendelea kuendelea kufanya hiyo kazi ama wewe unashuka?
As a professional lazima uweke kwenye kichwa kama siku hazifanani, ni kama biashara, haziwezi siku kufanana.
Ndio.
Kuna siku bidhaa itabaki, kuna siku itakwisha.
Okay.
Kwa hiyo na audience, hata ukisikiza masuperstar wa Bongo Flava, watakwambia si umeona kama nyimbo zao zinaimbika, lakini kuna sehemu watakavyo perform wengine pengine tofauti, watakavyokuja Zanzibar utakuta experience tofauti.
Sasa kabisa.
Yani pia inatokea kwa hata na mimi pia, yani inatokezea show wanakutizama tu hivi, wanafurahi, hawajafurahi, inaumiza au sijawaja, yani inaumiza sana.
Inaumiza au hawajapenda unachokifanya.
But of course as msanii, yani unabidi utumie mbinu nyingine, but sikufanya hiyo kwa kukosesha raha au tena ndo kaanza kufanya vitu uka too much, hapana.
Ukapoteza, ukatoka mood kabisa.
Lakini inatokezea, yani inatokezea yani.
Okay. Kama mwanamke katika jamii yako ambayo inakuzunguka, unajisikiaje kama ukiitwa sehemu alafu unaitwa as a Siti, sio kama Amina?
Najisikiaje?
Yaani unakuwa una feel vipi, yani kwamba bwana sisi tunamuita Siti, hatumuiti Amina. Kwenye jambo fulani la wanawake, tunajua unashiriki vitu vingi sana.
Unazoea, ya unazoea. Unajua ukishakuwa msanii, watu wengi wachache ambao wanakujua Amina, watu wengi Siti Siti.
Amina, Siti, he.
Na ubaya zaidi mie leo nyumbani, hebu fikiria dada wangu wa nyumbani, eh?
Ndio.
Nimefika, nimetoka asubuhi mapema, nimeenda kwenye pirika, nimerudi mchana kuja kujitayarisha na hii interview.
Ndio.
Alafu nikagonga gonga geti kimya. Nikampigia simu akasema niko saluni, nenda kachukua ufunguo dukani.
Ndio.
Kufika dukani nauliza umewachwa ufunguo? Akasema ufunguo kwani unaitwa nani? Kwani kaacha yule jina atakuja mtu fulani.
Mtu fulani, he.
Nikamwambia naitwa Amina. Akasema hamna ufunguo wa Amina. Sijaachiwa ufunguo hapa mimi sijaachiwa jina hilo. Haijanijia kama yule dada kufika pale pia mnywa nyumbani aseme huu atakuja Siti.
Siti.
Akasema mimi nimeachiwa ufunguo, nimeambiwa Siti. Kwa hiyo nyumbani mimi mpaka wadogo zangu, mama zangu, yani mwanangu.
Wanakuita Siti.
Hebu fikiria, yani mara chache utasikia mama, lakini Siti au Bi Siti.
Anakuita Siti. Ishazoeleka hiyo. Na utofauti wako wewe katika hali ya maisha ya kawaida kijamii na kazi, kuna utofauti gani? Yaani mtu akija kuongea nawe kama Siti Amina na akija kuongea nawe kama Amina, kuna utofauti wowote?
Of course tofauti ipo.
Wewe utofauti uko wapi?
Unapoongea, of course unapokuwa kuna mazingira especially kwenye maisha yangu, mimi ni msanii ambaye napenda kwenye maisha yangu ya kawaida mtu asinijue na nivae kawaida.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi vazi hili, hata kama kuna wasanii wanaamini kila pahali uvae your brand dress kila, but mimi hapana.
Yes. Kila unapoenda.
Mimi kwenye sehemu za kikazi nitavaa kikazi.
Ukiwa nyumbani unakuwa kawaida.
Nyumbani mimi nitafunga kama ulivyofunga wewe. Kwa hiyo watu wengi hawayani, na ninapenda yani kwamba To have my personal life, my private life na maisha ya kazi.
Mhm. Okay.
Yeah, yani kwa niko tofauti. Kwa hiyo uongeaji, sijui, of course kwenye kikazi sasa tukija, yani ninaweza nikawa kidogo kiprofessional but kikawaida nakuwa niko kawaida sana.
Mhm. Sawa. Na katika jamii yetu bwana, sasa hivi tuna janga kubwa sana la unyanyasaji wa watoto wa kike. Hii hapa wewe unakuwa unaichukuliaje, lakini pia unaonaje kwenye jamii? Kwa nini haya mambo yanakuwa yanaongezeka hasa kwa watoto wadogo, unyanyasaji wa kijinsia?
Unajua mambo hayajaanza leo wala jana.
Mhm.
Sasa hivi kwa sababu utandawazi tunaona kama hivi vitu vimeanza labda sasa hivi vinazidi, eh?
Utandawazi. Mhm. Ndio.
Lakini kiukweli mimi nakwambia hivi vitu sasa hivi vinapungua.
Mhm.
Yaani zamani wanawake walivyokuwa wakipigwa na wakiuliwa, bado tunapigwa, lakini si kama zamani.
Ndio. Mhm.
Zamani ilikuwa zaidi. Sasa hivi angalau kuna wanaume wanaogopa kwamba sheria itanibana, jamii itanionaje, kesho nitakuwa nishapostiwa. Unajua yani sasa hivi mtu ukimpiga mkeo Mwanza, akienda polisi washasikia.
Mhm. Mm. Dunia nzima ishasikia.
Kwa hiyo mimi nahisi pia imepungua.
Mhm. Imepungua.
Ehe, kwa hiyo hivyo ni hiyo ni changamoto ya dunia yetu tuliokuwa tunayo kwenye mambo ya gender equality.
Mhm. Yes.
Umeona between wanaume kuna hizo nafasi, serikali zinajitahidi, dunia inajitahidi kupigana na hiyo hali, lakini bado ipo, ni changamoto.
Mhm. Mhm. Okay.
Of course, yeah. Hata mimi mwenyewe nilipitia kwenye hizo changamoto sana za domestic violence.
Mhm. Yes. Ushawahi kutamani kutengeneza kitu ambacho kinahusika na mambo ya kijamii, unyanyasaji, kutengeneza kwa kuimba ama kwa sababu ni mwigizaji pia, au kutengenezea kitu ambacho kitaleta elimu kwenye jamii?
Kwa hiyo mimi tayari nimeshatengeneza.
Ushatengeneza sana.
Yeah, kwenye nyimbo yangu ya Nielewe, ile ni nyimbo yangu nimetunga mwenyewe na ni real history ya changamoto nilizopitia kwa mume wangu, kwa vipigo, unyanyasaji, Nielewe, yeah.
Mhm. Mhm. Ndio. Yes. Mhm.
Kwa hiyo nimeshazungumza mimi kwenye performance zangu za kwenye bendi especially zote. Nyimbo zangu nyingi nimezungumzia.
Mambo ya jamii. Mhm.
Nimezungumzia kuna nyimbo ya kwangu binafsi inaitwa Ndo Basi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kwenye bendi kuna nyimbo Subira, kuna nyimbo nyingi nimetunga na karibia nahisi asilimia kubwa nyimbo zangu ni kuhusu kuzungumza hayo manyanyaso na manyanyaso na kumwempower mwanamke.
Mhm. Ndio. Maisha ya watu. Okay. Sawa.
Kwa hiyo tayari na nishafanya project nyingi sana na nina project pia inaitwa City Sauti ya twins, ya kumfanya mwanamke atoe sauti, ya kukemea vitu kama hivi, japokuwa iko kwenye mambo ya kisanaa.
Mhm. Yes. Mhm. Ndio. Mhm.
Yeah, kwa hiyo tayari nimeshaanza. Yeah.
Ushafanya hivyo vitu sana. Kwenye Siti Sauti imeanza lini na ina lengo gani hasa kwenye jamii?
Siti Sauti nimeanza tokea nikiwa chuo. Kitambo nilianza kwa kusomesha wenzangu, kwa sababu nashukuru alhamdulillah kidogo nimefanya diploma ya mziki. Kwa nikasema ipo haja kwani nisifundishe na wenzangu, hata kama nilikuwa sijamaliza, lakini nisaidie wenzangu kwa hicho nilichokuwa nacho.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo nikawa nachukua wasanii wanaanza kuwafundisha, wapo wasanii kadhaa kadhaa. Kuna msanii Zanzibar anaitwa Tali.
Tayari. Okay. Mhm.
Kwa hiyo pia ni mwanafunzi wangu. Wapo. Kwa hiyo lakini sema mimi mwenyewe ikabidi nimefika kwenye point na I need to push myself pia nijulikane.
Mhm. Yes.
Ndio maana nikabidi ni stop kwanza.
Okay. Sasa kuanza kufanya muziki.
Yeah, lakini lengo langu kwamba mwaka huu huu ama mwakani naweza nikaanza tena, kwa sababu pia kuna, kama ulivyosema, kuna changamoto, kuna gap ya wanawake Zanzibar, ya wasichana kwenye mziki, na nimewaona tayari wanakuja kuja.
Mhm. Ndio. Mhm.
Namuona kama sasa hivi kuna msanii anaitwa Umi The Special, kitu kama hichi, Umi The Special, I don't know.
Ndio.
Juzi amezindua albamu yake. Kwa hiyo wapo wanataka, wanahitaji msaada zaidi, na especially talking about wanawake kwenye tasnia tunapitia changamoto nyingi.
Mhm.
Ni lazima sisi nisiwe kama wengine waliokuwa wameshafanikiwa na hawajali kuangalia nyuma kwenye jamii yao.
Watu wengine.
Kwa hiyo nahisi nitaianza tena soon. Yeah.
Siti Sauti kwa soon tutegemee itarudi tena hewani.
Insha Allah.
Sawa. Na tumeona Dr. Mwinyi kafanya maendeleo mengi sana kwenye jamii. Ni kitu gani ambacho wewe kilikugusa sababu akaona kama mimi mwanamke, kama mimi ni msanii, bwana sekta fulani ilinigusa sana?
Sehemu gani nime?
Na imekugusa sana.
Yeah. Yeah. Mimi kiukweli sio mwanasiasa mzuri.
Mhm.
Kwa sababu kwenye sanaa zetu ukijiingiza sana unaanza kugawa makundi, lakini na sikuwahi kutunga hata nyimbo za siasa miaka hiyo ya nyuma nyuma kabisa.
Makundi mashabiki.
But kwenye kipindi hiki cha Dr. Mwinyi siwezi kusema uongo. Yani unajua mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpeni.
Na sipendi kuwa mnafiki kwamba tumeona, yani tumeona mabadiliko, tumeona maendeleo kwenye sekta kadhaa. Yani umeona, yani Zanzibar imechangamka, yani najua, yani kiukweli nizungumze, imebakia sisi wenyewe Wazanzibari.
Ndio. Ndio.
Najua kwamba kuna vitu hatujazoea. Nafasi hii I wish wangepata wenzetu Tanzania bara, sijui ingekuwaje.
Ndio.
Kwa hiyo ni hiyo tu. Lakini kiukweli kwenye sekta nyingi ame push sana, amejitahidi sana, yani tumeona, yani ukiachia kuna vitu vya kuonekana waziwazi, mabarabara nini, maskuli, masoko, najua Lakini kuna vitu vingine ambavyo unaona saa especially kwenye sekta yetu ya sanaa, of course bado kuna vitu vinatakiwa vifanyike na hiyo nitasema kwenye chini huku, lakini yeye he did his part, kwa sababu ulikuwa neno sanaa halijarudi, alikuwa halipo kwenye mjengo wa wizara.
Ndio. Ndio. Okay. Yes.
Umeona ilikuwa ni wizara ya habari, michezo, umeona imezungumza utamaduni, umeona vijana, lakini tumelalamika tulalamika, kumbe nasikia.
Sanaa ilikuwa
Kwa hiyo tunashukuru akambadilisha waziri mara hii, alafu akamweka na naibu, akabadilisha wizara nzima, umeona, na jina lile neno sanaa likarudi. Na kurudi neno sanaa maana yake ni hatua kubwa, ambayo pia na hatua nyingine ya msingi ni kwamba kuna sera sasa hivi ya sanaa.
Likarudi.
Ni kwa sababu ya maendeleo yake. Hata Tanzania bara nimekwenda juzi kati, hawajafikia juu ya maendeleo ya sanaa waliofikia, lakini hawana sera ya sanaa. Lakini Zanzibar sasa hivi kuna tayari mchakato wa sera ya sanaa tayari upo.
Sera ipo.
Kwa hiyo unaona kama ni rais wa pekee Zanzibar, yani wa pekee. Yani I wish, napenda kusema from my heart, I wish yani ingekuwa unaweza kubadilisha katiba ukasema aendelee tena miwili, angalau basi niseme milele, basi miwili mingine ongezee.
Milele. Miwili mingine, tuone mazuri mengine yanakuja.
Wallahi, kwa sababu hatujui atakuja nani.
Atakuja nani? Tanzania tulimpoteza rais na baadaye tukaja tukapata rais mpya ambaye ni Mama Samia. Unamzungumziaje na kazi zake?
Najua sio rahisi, but na haikuwa rahisi kwake kwa mara ya kwanza kutawala mwanamke kwa mujibu wa tamaduni zetu na hulka na silka zetu, sio tu za Tanzania but za Afrika.
Ndio. Yes.
Najua si rahisi, but in short tu naweza kusema she did the best. Amejitahidi kwa nafasi yake, kwa najua ni changamoto ni nyingi, but amejitahidi sana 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 sana.
Okay, na vipi unatamani tuongeze mingine kwa mama kama ambavyo tunatamani kuongeza kwa Dr. Mwinyi?
Mimi ingekuwa inawezekana angeletwa huku Zanzibar.
Mama angeletwa Zanzibar. Alafu Mwinyi wawe wawili sasa.
Yani kwa si Mwinyi tunaomba, ningewezekana, of course ni ngumu, but ingewezekana kwa mama, ingekuwa na wish angeletwa huku kwa Zanzibar, nahisi tungemfaidi zaidi.
Ndio. Ingefaidi zaidi. Okay. Ya kweli.
Yeah.
Ni neema kubwa sana ambayo tumeipata Zanzibar, na si kwa sekta ya ambazo zimepita tu, sekta nyingi ambazo tumefaidika, na sisi sanaa pia tunaona inakuja mbele na inaonekana. Nataka kujua swali la mwisho Siti, kwenye mziki wako wa sanaa, ndo kazi pekee ambayo unaifanya kukuendeshea maisha yako, na je ni inakulipa?
Swala zuri sana. Ni kazi pekee ya kwenye sanaa, ni kazi pekee kwenye sanaa.
Je, ni kazi pekee? Okay.
Ninaimba kwenye bendi, kwenye show zangu binafsi, kuna project nafanya. Pia ni bodi, member wa bodi, mjumbe wa bodi la Baraza la Sanaa. Pia ni mwenyekiti wa Live Band Zanzibar. Kwenye Live Band pia ni mwenyekiti, kwenye mashirikisho huko, involvement, tunajaribu kupeleka vitu mbele.
Ndio.
Kwa hiyo vitu ni vingi, lakini mimi kila kitu changu ni kwenye sanaa kiukweli.
Sanaa.
Na kunilipa, haijafikia kunilipa ninapotaka, Sawa, sijafikia kwenye ehe.
Safari bado inaendelea.
Lakini nashukuru, yani nashukuru maisha yanaenda, nina kibanda changu, nina kiusafiri changu, yani maisha yanakwenda yani. Lakini bado tu kuna level fulani ukiniuliza nitasema, lakini of course si rahisi, but nashukuru imenilipa.
Yes. Platform gani ambazo umeingiza nyimbo zako?
Nimeingiza kwenye platform zote, ukienda kwa Boomplay, wapi kote zipo kwenye digital platforms nyingi, na kuna Siti and the Band na kuna Siti Amina personal.
Zote. Na tunatumia jina gani? Ambayo hiyo ndio your personal.
Ehe. Kwa hiyo wakumbuke, mara nyingi watu ukiwaambia Siti wanajua ile city ya mji ya C.
Ni Siti ya Kiswahili.
City ya Kiswahili, ili jina la City ya Kiswahili.
City.
Kwa hiyo ukiandika Siti Amina utamwona mdada kaja hivi na lemba ile, utaona tu na udi wake, ehe, na ndo icon.
Ndio yake. Na ndo icon yake.
Kwa hiyo kwenye digital platforms ukisearch zote ya nipo.
Natamani unipe tumalizie kwa melody fupi ya wimbo ambao una wish muda wote huwa unacheza kwenye akili yako kwamba bana wimbo niliandika sana.
Wimbo
Na naomba na
nyimbo nielewe, si kwa sababu nilitunga, lakini kwa sababu it was from my heart.
Yes.
Kwa hiyo that's why naupenda sana.
Sawa.
Naelewa moyoni nawe moyoni mwako, natambua unayoeneza kwa ndugu zako. Naelewa moyoni nawe moyoni mwako, natambua unayoeneza kwa ndugu zako. Kukimbia haikuwa nia na ilo wazi walielewa. Kukimbia haikuwa nia na ilo wazi walitambua. Iweje kila siku nayopita unanitesa, iweje kila siku nayopita nani, iweje kila siku nayopita unanitesa, iweje kila siku nayopita unanitesa, iweje inayopita wanitesa, iweje kila siku kunifanya mimi ngoma we.
Thank you. Bana, asante sana. Hii ni Bahari Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, share kila itakapofikia notification basi itakuwa inakufikia. Jina langu naitwa Win Logan.